Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kinachorushwa moja kwa moja kupitia Revival Gospel TV, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yaani Yesu Kristo. Ninaye kuletea kipindi siku ya leo ni Mchungaji Noah Akyoo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, tawi linalojulikana kwa jina la Latter Glory lililoko kijiji cha Kiwawa hapa jirani na mji mdogo wa Usa River. Leo hii ninakuletea neno la Mungu, fundisho lenye kichwa kinachosema fungua mlango. Napozungumza habari ya mlango, kila mmoja anaelewa kwa sababu ni watu tunaoishi, na kama wanadamu ambao Mungu ametupa kuishi maisha ya kuheshimika, tunaishi kwenye majengo ambayo yana kitu hiki ninachokisema ambacho ni mlango. Na kabla sijaendelea sana, ninaomba nikusomee neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Biblia inasema hivi: Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Naomba kurudia huo mstari kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ndio mstari ambao utatuongoza katika mistari yote tutakayosoma siku ya leo. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kabla ya kwenda mbele sana na kuingia ndani zaidi kuhusiana na mstari huu na kile ambacho nataka kusema kuhusiana na kufungua mlango, naomba nizungumze kidogo kwamba waamini katika Biblia wanatajwa kwa mifano ya vitu mbalimbali. Na wewe ukiwa unayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako au bado hujamwamini, nataka nijue kwamba ni nini kile ambacho Mungu alitarajia uwe, na ndio maana niseme na wewe kwa habari ya kufungua mlango. Kwanza, sisi tunafananishwa na kondoo. Katika Zaburi ya 23 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo na mahali pengine Yesu anasema ya kwamba yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na ndio maana Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi ni kondoo, na kama tukiwa kondoo, upande wa pili Yesu anakuwa mchungaji wetu. Lakini mahali pengine Biblia inatutaja kama silaha za Bwana za vita vyake. Katika Yeremia sura ile ya 51 mstari wa 20, Mungu anamwambia Yeremia, wewe u rungu langu na silaha za vita za mkono wangu. Kwa hiyo wakati mwingine sisi ni kama silaha, tunatajwa kama silaha katika maandiko matakatifu. Niendelee mbele zaidi kukupa mifano. Maandiko yanatufananisha sisi na chumvi. Tunapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndani ya jamii ya ulimwengu sisi tunakuwa kama chumvi. Manake kama ulimwengu umekosa ile ladha Mungu anayoitaka, basi sisi ambao ni waamini wa kweli tunakuwa ladha ambayo inamfanya Mungu akiiona dunia wakati mwingine aihurumie badala ya kuiangamiza kwa sababu ya ile ladha ambayo tunampatia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuthibitisha hilo ni katika Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 14, maandiko yanasema sisi ni chumvi. Lakini katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 5 na mstari wa 13, Biblia inatufananisha sisi na nuru ya ulimwengu. Na nakupa tu mifano michache kwamba Biblia inatufananisha na nini sisi ambao tunakubali kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inasema pia sisi tunafananishwa na wana wa Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Na katika kitabu cha waraka wa Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Na maandiko yanasema hatujadhihirika bado, lakini atakapodhihirishwa huyo mwana wa Mungu tutafanana naye. Kwa unapoingia kwenye ushirika na Mungu unafananishwa na mwana wa Mungu. Haleluya. Na wakati tunaendelea tena, Nikwambie, katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6, sisi tunafananishwa na askari. Paulo anasema na Waefeso, anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Kwa unapookoka, unapompa Yesu maisha, unapobadilika na kujenga uhusiano wako na Mungu, unatazamwa kama askari wa Mungu katika ulimwengu huu. Shetani akikutazama anakuogopa, maana unazo silaha za Mungu umezibeba katika maisha yako. Niendelee ili kufikia pale ambapo ndiko kusudi langu kusema nawe siku ya leo. Katika andiko nilolisema pia nitaendelea ndani zaidi, lakini nikwambie maandiko yanasema sisi tunafananishwa na hekalu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16 maandiko yanasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na ufahamu tu kwamba mtu anapojenga nyumba yake nzuri, akainakshi vizuri, kaweka gypsum ndani, nyumba ya self-contained, kila kitu kiko ndani. Kusudi lake ni kuishi ndani. Kusudi lake ni kwamba ifurahie ile nyumba. Na sisi nikwambie, tuliumbwa na Mungu kwa kusudi la sisi kuwa kao lake, kuwa maskani yake. Ndani yake Mungu, ndani yetu Mungu anapenda kuishi. Na ndio maana Paulo anatusemesha, anasema ya kwamba sisi ni mfano wa hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Wakati naendelea mbele, nimalize na mfano huu wa kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Sisi hufananishwa na nyumba. Maandiko mengine utasoma mwenyewe, lakini hapa nataka nikwambie, utakapofuatilia utaona kitu ninachokwambia ni Biblia kabisa. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5 ya kwamba sisi kama mawe yaliyo hai tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Hakuna kitu kinachonifurahisha kama Mungu amechagua kuishi ndani yangu wakati kuna majengo ya kifahari duniani, lakini nyumba hii ambayo Mungu ameijenga kwa mikono yake mwenyewe anatamani kuishi ndani yake. Sasa masikitiko ambayo yanamwendea Mungu na ambayo yananipata mimi kama mtumishi wa Mungu na kama mwanadamu ambaye nimeelewa hili, ni kwa sababu nyumba hii ambayo Mungu ameijenga ili aishi ndani yake, leo hii kwa wengine sio Mungu anaishi ndani yake tena. Yako na wakati Mungu anapokosa kuishi ndani ya nyumba yake, yale matumizi stahiki ya hiyo nyumba yanakuwa hayapo. Na wako wawili wanaotafuta kuishi ndani ya hiyo nyumba, mmoja mwenye uhalali wa kukaa ndani yake na mwingine asiye na uhalali wa kuishi ndani yake. Nataka nikuthibitishie hilo kwa mujibu wa maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema maneno haya, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Huyo mwivi ni nani? Ni Shetani. Lakini Yesu anaelezea kusudi la kuja kwake, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa huyu aliyesema katika Ufunuo 3 mstari wa 20 ya kwamba tazama nasimama mlangoni na bisha, ni Yesu mwenye nyumba, ni Yesu. Yeye alipaswa aishi bila hata kubisha, lakini kwa sababu sisi ni watu tulioumbwa kwa jinsi ya ajabu sana na ya kutisha, sisi tunaitwa mawe yaliyo hai. Wewe mwanadamu mwenzangu unaponisikiliza hapa, mawe hayako katika vile viumbe vilivyo hai. Mawe ni sehemu ya viumbe visivyo na uhai, lakini mawe hayako katika vitu vilivyo hai, lakini Biblia inatuita sisi mawe yaliyo hai. Tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Na ndio maana basi ikiwa ni mawe yaliyo hai, tuna uwezo wa kukaribisha kitu kiingie ndani yetu au kisiingie ndani yetu, tofauti na yale mawe yasiyo na uhai. Nataka kusema jambo moja ya kwamba wanadamu wengi leo wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, maana wamempa asiye na uhalali wa kuishi ndani yao akaishi ndani yao, yaani Shetani. Shetani akiishi ndani ya maisha yetu, lazima matendo yatakayotendwa na miili yetu yatakuwa ni matendo yasiyompendeza Mungu, yasiyomfurahisha Mungu. Mimi ninayezungumza na wewe, miaka iliyopita, miaka 98 kurudi nyuma, wakati ambao sijampa Yesu nafasi ya kuingia ndani ya maisha yangu, nilitenda mambo ambayo hayakufurahisha jamii, hayakufurahisha wazazi, niliwaumiza watu wengine badala ya kuwafanya wajisikie vizuri. Nilikuwa mtu wa kujutiwa na watu wengi na watu wa kupenda kuishi na mimi. Kwa nini? Kwa sababu yale niliyokuwa ninayafanya yalikuwa hayapendezi. Kwa nini yalikuwa hayapendezi? Yule aliyekuwa amepata nafasi kwenye maisha yangu, yaani Shetani, Alikuwa hawezi kuniongoza kufanya vizuri. Alikuwa hawezi kunisukuma kufanya vizuri. Maandiko yanasema yale yamjazayo mtu ndio yamtokayo. Kwa kama Yesu yuko ndani yako, yatakayotoka ndani yako ni yale ambayo yanafanana na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akifungua, nitaingia, nitakula pamoja naye. Wapendwa, katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 27, Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Ni jambo la masikitiko sana leo akitokea baba mmoja ambaye amegharimika miaka mingi, ametafuta kuwa na nyumba nzuri kama watu wengine, amekosa, lakini akaja akajenga nyumba yake akaiandaa vizuri. Alipokwisha kuikamilisha, ndani ya ile nyumba akakuta kuna mtu alikuja akaingia mle ndani pamoja na gharama zote alizolipa. Nadhani yule baba hata angekuwa mvumilivu kiasi gani, hawezi kuvumilia jambo kama hilo. Lazima atachukua sheria, ataamua kumshtaki au hata kutumia nguvu kumwondoa huyo mtu aliyeingia kwenye nyumba ambayo sio yeye aliyetoa gharama za kuijenga. Hivyo ndivyo ambavyo inaumiza leo kwamba yuko adui shetani ambaye amepewa nafasi ya kuishi ndani ya maisha ya watu, ili hali yeye hakuhusika kuwaumba, ili hali yeye hana huruma na wao, wala hajui hao watu waligharimiwa kwa kiasi gani. Yesu ndiye aliyehusika kutumba akiwa katika ushirika na utatu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini yeye ndiye amegharimika maisha yake msalabani. Sio mchungaji, sio askofu, sio shehe, sio padri, wala sio yeyote. Ni Yesu peke yake. Hakuna nabii wala mtume aliyeweza kugharimika maisha yake kwa ajili ya watu wote. Nataka nikwambie, mwenye kustahili kupewa nafasi ya kukaa ndani yako ni Yesu. Nami nimekuja leo mbele yako kupitia TV hii kwamba umpatie Yesu maisha yako. Mpe Yesu nafasi. Angalia vile ambavyo maisha yako mwenyewe huyafurahii, kwa sababu yule aliye ndani yako anayokusukuma kuyafanya, wala yeye mwenyewe hawezi kuyafurahia, lakini kwa sababu mbingu ilimkataa ikamtupa, leo angetamani na wewe ukose uhusiano na huyo Mungu aliye mwema. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nimekueleza kwamba wako wawili wanaotafuta nafasi ya kukaa ndani yako, na makusudi ya hao wote wawili nimekwisha kueleza. Shetani ambaye ametajwa kama mwizi anakuja ili aharibu, anakuja ili aibe, anakuja ili aangamize. Je, uko tayari kumpokea mwizi kwenye maisha yako? Angalia vile ambavyo anaharibu maisha yako. Lakini yuko Yesu ambaye ametangaza kusudi lake, tena ni moja kubwa sana. Amesema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hebu mpokee huyu Yesu ambaye amekuja kukuletea uzima. Kwa nini unakataa kumpokea? Na Yesu amekuwa wa thamani kwa watu wengi waliompokea na amefanya mambo makubwa ya kushangaza. Kwa nini unachelewa kumpa nafasi? Mpe nafasi. Sasa utaniuliza, mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah, ni nafasi naitoaje? Nisikilize. Namna ya kumfungulia Yesu mlango. Nataka nizungumze na wewe, kitu pekee unachoweza kukifanya ni toba. Toba ni mlango, wa kumruhusu Yesu aingie kwako. Lakini toba ni mlango wa kumfanya shetani aondoke kwako. Kama ambavyo dhambi ilimpa shetani uhalali wa kukaa ndani yako, leo nataka nikwambie toba itamuondoa shetani na toba itamleta Yesu kwenye maisha yako. Unahitaji kutubu tu, na ukitubu hautahitaji kulipa gharama yoyote. Yesu atakusamehe bure, na atakapoingia ndani yako atasafisha hekalu lake, ataisafisha nyumba yake, na ataipamba hiyo nyumba kwa karama na vipawa na tabia njema na matunda mazuri ya Roho Mtakatifu. Na kisha wale watu waliokufahamu zamani ya kwamba hufai lolote, ni mtu uliyekuwa na mienendo isiyofaa, jamii ikajuta kwa ajili yako, nataka nikwambie watafika mahali watakuita heri, kwa sababu aliyeko ndani yako amekubadilisha, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, na tazama wewe sio yule tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu basi nimekwambia toba ndio njia pekee ya kufungua mlango ili Yesu aingie kwako. Nitapenda nikuongoze katika sala ya toba kama uko tayari, popote unakonisikiliza, Nitakuongoza kwa maneno haya na kisha utakwenda kutengeneza maisha yako na Bwana Yesu. Kumbuka, maneno haya nitakayoyasema ni maneno yako ambayo ninasema kwa niaba yako ili wewe uyafuatilie, na Yesu yupo kusikiliza vile ambavyo unaungama na kukiri dhambi zako na kisha apate nafasi ya kuingia ndani yako. Hebu sema na mimi maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakubali kabisa. Niko tayari leo kuzitubu dhambi zangu nilizozitenda tangu utoto hata sasa. Naomba unisamehe. E Yesu, ingia ndani yangu, safisha moyo wangu kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, Yesu Kristo, nimekukaribisha. Ninaomba uishi ndani yangu nami niwe ndani yako. Tangu sasa namkataa shetani na mambo yake na kazi zake, na kupokea ewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini, amen. Sasa nikwambie, tayari wewe ni mtoto wa Mungu. Ikiwa umesali sala hii ya toba kwa kumaanisha, basi jina lako limefutwa kwenye kitabu cha hukumu, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, na umefanywa kuwa mwana wa Mungu. Usitende dhambi tena. Mungu akubariki. Amen.